بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. المسألة الثالثة: لا تنافي بين إثبات القدر وإسناد أفعال العباد إليهم حقيقة، وأنهم يفعلونها باختيارهم. لا تنافي بين إثبات القدر وإسناده أفعال العباد إليهم حقيقة، وأنهم يفعلونها باختيارهم. Hakuna kupingana baina ya kuthibitisha qadar na kutegemeza vitendo vya watu kwao kwa uhakika, na kwamba hao watu wanavifanya vitendo hivyo kwa khiari zao. La tanafi baina ithbati alqadar, hakuna kupinga baina ya kuthibitisha qadari ya Allah na kutegemeza vitendo vya watu kwao. Vitendo vya watu vinategemezwa kwa watu wenyewe hakikatan, kwa uhakika. Wa annahum yaf'alunaha biikhtiyarihim, na watu hao wanafanya vitendo hivyo kwa khiari yao. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, wal ibadu fa'iluna haqiqa, watu wanafanya vitendo vyao kwa uhakika. Wallahu khaliqu af'alihim, na Allah ni mwenye kuumba vitendo vyao. Allah ndiye aliyeumba vitendo vyao na wao wanavifanya vitendo vyao hivyo kwa khiari yao. Watu wanafanya vitendo vyao, lakini muumbaji wa vitendo vyao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walabdu huwa almu'minu walkafiru walbarru walfajir walmusalli wassaim. Alabdu ni muislamu, kafiri, mwema, muovu, mwenye kusali, mwenye kufunga, wote hawa wanaitwa alabd. Walilibadi qudratun ala a'malihim walahum irada, watu wana uwezo kwa amali zao na wanakutaka kwao. Watu wana uwezo ala a'malihim, kufanya amali zao, walahum irada, pia wanakutaka kufanya amali zao, si kwamba wanafanya amali zao bila kutaka kwao. Wakifanya amali zao wanafanya kwa kutaka kwao wenyewe. Wallahu khaliquhum wa khaliqu qudratihim wa iradatihim, na Allah ni mwenye kuwaumba watu hao na ni mwenye kuumba uwezo wao na pia kutaka kwao. Hivi vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameumba viumbe vyake, waja wake, uwezo wao pia umeumbwa na Allah, kutaka kwao pia kumeumbwa na Allah. Kama qala ta'ala, liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, kwa anayetaka katika nyinyi istiqama na iltizam. Wama tashaun, na hamtataka, illa an yashaa Allah, isipokuwa akitaka Allah rabbul alamin, mola wa viumbe vyote. Lolote mnalifanya nyinyi mkitaka, basi hamtalifanya isipokuwa akitaka Allah. Asipotaka Allah hamwezi mkafanya. Kwa aya inathibitisha kwamba watu wana irada, wanakutaka kwao, wakifanya jambo wanakutaka, lakini kutaka kwao hawawezi wakafanya hata wakitaka, isipokuwa akitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah ameumba watu, akaumba uwezo wa watu, akaumba kutaka kwao. Qala wa hadhihi darajatu min alqadar yukadhibu biha ammatu alqadariyya alladhina sammahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam majusa hadhihi al-umma. Daraja hii ya qadar wameikadhibisha wote wale wanaopinga qadar ya Allah. Daraja hii Ya qadar wameikadhibisha wote wanaopinga qadar, ambao Mtume sala sallam amewaita ni majusi wa ummati huu. Hawa qadaria Mtume amewaita majusa hadhihi al-umma, majusi wa ummati huu. Wayaghlu fiha qaumun min ahli al-ithbat, pia wanapetuka mpaka katika daraja hii baadhi ya watu au watu katika watu wanaothibitisha pia wanapetuka mpaka katika daraja hii ya qadar. Hatta salabu al-abda qudratahu wa ikhtiyarahu, mpaka wakamnyakulia mtu uwezo wake na khiari yake. Hawa wamefanya ghuluu katika kuthibitisha qadari ya Allah, yani wanasema Allah amekadiria kila kitu, lakini mtu hana uwezo akifanya jambo lake wala hana khiari, analazimishwa. Hawa ni wamefanya ghuluu katika uthibitisho wa jambo hili la qadar. Hatta salabu al-abda qudratahu wa ikhtiyarahu, mpaka wakamnyakulia mtu uwezo wake na khiari yake, kwamba anayoyafanya mtu si kwa khiari yake wala si kwa uwezo wake. Sivyo hivyo, hivi sivyo. Wayukhrijuna an af'ali llahi wa ahkamihi hukmaha wa masalihaha, wanatoa katika vitendo vya Allah na hukumu zake, wanazitoa hukumu zake na maslahi yake. Vitendo vya Allah wanatoa hukumu zake na maslahi yake, vitendo hivyo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah anasema kuelezea fakra hizi, arada Sheikh rahimahullah bihadha al-kalam an yubayyina annahu la tanafi baina ithbati al-qadar bijami'i maratibihi as-sabiqa wa kauni al-ibadi yaf'aluna biikhtiyarihim wa ya'maluna biiradatihim. Sheikh anabainisha kwamba hakuna kupinga baina ya uthibitisho wa qadar. Unapothibitisha qadar, basi wewe hupingi jamii maratibi sabiqa, qadar kwa maratibu zote zilizotangulia, daraja zote zilizotangulia. Wa kauni libad, hakuna kupingana baina ya kuthibitisha qadar na kuwa watu wanafanya amali zao kwa khiari zao na wanafanya kwa kutaka kwao. Hakuna kupingana baina ya jambo hilo, kwamba Allah ameshakadiria mambo yake na watu nao wana khiari zao katika kufanya vitendo vyao na kutaka kwao wakifanya vitendo. Si kwamba baada ya kuthibitisha qadar Allah kisha watu hawana khiari, hawana kutaka, yote wanaoyafanya wanafanya kwa kulazimishwa. Hapana. Kwa hiyo hakuna kupingana baina ya kuthibitisha qadar bijamii maratibihi sabiqa, kwa daraja zote zilizotangulia za qadar, hakuna kupingana baina ya hilo na kuwa watu wanafanya vitendo vyao kwa khiari zao, wayamaluna biiradatihim, na wanafanya vitendo vyao kwa kutaka kwao. Qala wa qasduhu bihadha, maksudio yake kwa hili, arraddu ala man zaama anna ithbata dhalika yalzamu minhu at-tanaqud. Maksudio yake kwa hili ni kuwarudi wale wanaosema kwamba kuthibitisha qadar yalzamu minhu at-tanaqud, italazim kwa hilo kupingana na haya wanaoyafanya watu. Arraddu ala man zaama anna ithbata dhalika yalzamu minhu at-tanaqud, kuthibitisha qadari hiyo italazim kupingana na haya mambo wanaoyafanya watu, kwamba kama Allah amekadiria kila kitu basi pia itakuwa amekadiria maasi, pia watu wafanye maasi ni yeye, si kwamba ni khiari ya mtu. Mtu analazimishwa kufanya maasi, mtu analazimishwa kufanya taa. Ndio yalzamu minhu at-tanaqud. Wa min thamma dhahabat ta'ifatun minhum ila al-ghuluwi fi ithbati al-qadar. Kwa hiyo hapo ndipo kundi katika wao wanaodai hivyo wanakwenda kupetuka mpaka katika kuthibitisha qadar, hatta salabu al-abda qudratahu wa ikhtiyarahu, mpaka wakamchukulia mtu uwezo wake na khiari yake, kwamba mtu hana uwezo Mtu hana khiari anapofanya mambo, si khiari yake, analazimishwa. Hawa Jabaria. Wadhahabat at-ta'ifatu athaniya ila al-ghuluwi fi ithbati af'ali al-ibadi wa ikhtiyarihim. Kundi jingine nalo linakwenda la pili, kufanya ghulu, kupetuka mpaka katika kuthibitisha vitendo vya watu na khiari zao, hatta ja'aluhum humul khaliqina laha, mpaka kajalia watu hawa kwamba ndio wanaoumba vitendo vyao. Hawa ni kinyume cha wale wa mwanzo. Kundi la mwanzo linasema mtu hana khiari, mtu hana uwezo wa kufanya vitendo vyake, analazimishwa. Hili kundi la pili linasema hawa watu wenyewe ndio wanaoumba vitendo vyao. Hawa nao wanaghuluu katika kuthibitisha vitendo vya watu. Wala taalluqa laha bimashiati llah, wanasema hivi vitendo havina uhusiano na kutaka kwa Allah. Vitendo vya watu wanaovifanya havina uhusiano na mashiati llah, kutaka kwa Allah. Wanafanya kwa sababu wao wameviumba vitendo vyao, kwa hiyo wanafanya wao kwa wao. Hakuna kwamba hii wama tashauna illa an yasha Allah. Hawa wanakataa mashiatullah. Wala tadkhulu tahta qudratihi, wala kutaka kwa Allah wala vitendo hivi haviingii katika uwezo wake. Vitendo hivi vya watu haviingii katika uwezo wake. Haya ni madai ya kikundi cha pili, ambapo ni hawa wanaofanya ghuluu katika kuthibitisha qadar. Umeelewa? Idhan kuna wanaofanya ghuluu katika kuthibitisha qadar na kuna wanaofanya ghuluu katika kuthibitisha vitendo vya watu na khiari zao, kwamba watu wenyewe ndio walioumba vitendo vyao, si Allah, na vitendo vya watu havihusiani na kutaka kwa Allah. Hawa ni wengine, hawa kundi la pili. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa yuqalu lit-ta'ifati al-ula al-jabariyya, linaitwa lile kundi la mwanzo linaitwa Jabaria, lile linalosema kwamba wanaofanya ghuluu katika kuthibitisha qadar mpaka wakamnyakulia mtu uwezo wake na khiari yake, kwamba mtu hana khiari, analazimishwa, akifanya taa analazimishwa, akifanya maasi analazimishwa. Hawa wanaitwa aljabariya, liannahum yaqulun innal abda mujbarun ala ma yasduru minhu, mtu analazimishwa kwa mambo yanayotokana na yeye, la ikhtiyara lahu fihi, hana khiari katika mambo hayo. Hawa wanaitwa aljabariya. Wayuqalu litaifati thaniya alqadariyatu nufatu, linaitwa ili kundi la pili alqadariyatu nufatu liannahum yanfuna alqadar, hao wanapinga qadar. Kundi la pili linalosema, linalofanya ghulu katika kuthibitisha vitendo vya watu na khiari zao, mpaka wakajalia kwamba watu wanaumba wenyewe vitendo vyao. Hawa ni alqadariya nufat, hao wanapinga qadari ya Allah yote. Faqaulu Sheikh rahimahullah, wal ibadu fa'iluna haqiqa raddun ala at-ta'ifati al-ula wa humul jabariyya. Kauli ya Sheikh al-Islam rahimahullah, watu wanafanya vitendo vyao kwa uhakika. Hii ni raddi, ni kuwarudi kundi lile la mwanzo ambalo ni Jabaria, liannahum yaqulun innal ibada laysu fa'ilina haqiqa. Hawa Jabaria wanasema watu hawafanyi vitendo vyao kwa uhakika. Wa isnadul af'ali ilayhim min babil majaz, hii kutegemeza vitendo kwa watu, hii ni katika upande wa majazi, si uhakika. Majazi ni kinyume cha uhakika wa jambo. Kwa wanasema hawa kutegemezwa vitendo kwa watu ni kwa upande wa majazi, sio uhalisia, sio uhakika kwamba wao wanafanya wenyewe vitendo vyao. Wa qawluhu wallahu khaliqu af'alihim, Allah ni mwenye kuumba vitendo vyao. Sheikh Lisam yakul wallahu khaliqu af'alihim, Allah ni mwenye kuumba vitendo vyao. Hadha raddun ala taifati thaniya Alqadariyati nufat, hii ni kuwarudi kundi la pili, wale alqadariya nufat, liannahum yaqulun inna Allaha lam yakhluq af'ala alibadi. Hawa wanasema Allah hajaumba vitendo vya watu, wa innama hum khalaquha, isipokuwa wao wenyewe watu wameviumba vitendo vyao, istiqlalan infiradan duna mashiati llah, peke yao peke yao, kila mmoja kaumba vitendo vyake, duna mashiati llahi, bila ya kutaka kwa Allah, wa taqdirihi laha, na bila ya makadirio ya Allah kwa vitendo hivyo. Hawa ni alqadariya nufat. Lakini Allah ameumba watu, akaumba vitendo vyao, akaumba kutaka kwao. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi na hayo mnayoyafanya pia ameyaumba. Lakini khiari ni ya watu wenyewe, si kwamba watu wameumba. Nani anayeumba? Hakuna anayeumba katika watu. Kwa hiyo hivi ni vikundi viwili tofauti. Kuna wanaofanya ghuluu katika kuthibitisha kadari ya Allah na kuna wanaofanya ghuluu katika kuthibitisha vitendo vya watu kwamba wao wanaviumba wenyewe. Hadha ghuluu. Wa qawluhu wal abdu huwa almu'min wal kafir wal barru wal fajir wal musalli was saim. Kauli yake Sheikh al-Islam, al-abdu, maksudio ya abdi ni mu'min, ni muislamu, na kafiri, na mtu mwema na muovu, na mwenye kusali na mwenye kufunga. Hao wote ni ibadi. Walil ibadi qudratun ala a'malihim wa lahum irada, watu hawa wana uwezo wa vitendo vyao na wanakutaka, si kwamba wameumba vitendo. Wana uwezo wa kufanya vitendo vyao na wanakutaka. Hawafanyi vitendo vyao isipokuwa kwa kutaka kwao wenyewe. Walahum irada, wanakutaka kwao. Hii ni raddun ala aljabariya. Kauli hii inawarudi hawa jabariya. Ay laysa alibadu bimujbarin ala tilka alamal, watu hawajalazimishwa na vitendo hivyo wanavyovifanya. Liannahum law kana kadhalik lama sahha wasfuhum biha, lau ingekuwa hivyo kwamba wanalazimishwa, isingesihi kuwasifu hivyo, kuwasihi kwamba ni ibadi, isingesihi hivyo. Lianna fi'la almujbari la yunsabu ilayhi, sababu vitendo vya mwenye kulazimishwa havinasibishwi kwake. Mtu akilazimishwa jambo haambiwi kwamba yeye amelifanya kwa khiari yake, ni kwa kulazimishwa. Wala yusafu bihi, wala hasifiwi na kitendo hicho. Wala yastahiqu alayhi thawaba au liqab, wala mtu aliyelazimishwa hastahiki thawabu au adhabu, sababu amelazimishwa kufanya kile kitendo. Mtu akilazimishwa kufanya kile, kwa mfano cha maasi, mtu amelazimishwa kufanya maasi, je, anapata madhambi? Hapati madhambi. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakin man sharaha bil kufri sadra, aliyelazimishwa hata kukufuru, akilazimishwa kufuru, mtukane Allah, mtukane mtume, akamtukana kwa ulimi wake, lakini moyo wake mustaqirrun bil iman, huyo haja kufuru wala hana madhambi. Hadha wala yastahiqu alayhi thawaba au liqab, aliyelazimishwa hastahiki kupewa thawabu wala hastahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo kama ingekuwa watu walazimishwa kufanya taa na kufanya maasi, wasingepewa thawabu kwa kufanya taa wala wasingepewa madhambi kwa kufanya maasi, kwa sababu wamelazimishwa, vitendo hivyo havinasibishwi kwao. Mwanielewa? Wa qawluhu wallahu khaliquhum wa khaliqu qudratihim, Allah ni mwenye kuumba watu na ni mwenye kuumba uwezo wao. Hadha raddun ala alqadariyati nufah, hii ni kuwarudi hawa alqadariya nufah, haithu zaamu anna alibada yakhluquna af'alahum biduni iradati llahi wa mashiatihi kama sabaq. Wakati hawa wanadai kwamba watu wanaumba vitendo vyao bila kutaka kwa Allah.
Watu wanaumba vitendo vyao na wanavifanya bila kutaka kwa Allah. Na hii aya ya Allah nayo, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, mwaiweka wapi nyinyi qadaria nufah? Kwa hiyo wote hawa hawana dalili la min alquran wala min as-sunna, bali dalili zinawarudi wao. Wale wanaosema kwamba watu wanaumba vitendo vyao, dalili ni hawa, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Na hawa nao wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naye hakuumba, yani watu wanaumba vitendo vyao bila kutaka kwa Allah, watu wanafanya vitendo vyao bila kutaka kwa Allah. Aya hii inawarudi, wama tashaun illa an yasha Allahu rabbul alamin. Thumma istadalla shaykh fi raddi ala taifatayn, kisha shekhe akatolea dalili kurudi vikundi vyote hivi viwili, haulai alghulatu fi ithbati alqadar walghulatu fi ithbati af'ali alibad. Akawarudi biqaulihi ta'ala, liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Faqauluhu ta'ala liman shaa minkum an yastaqim, kwa anayetaka katika nyinyi awe na iltizam katika dini. Fihi raddu ala aljabariya, hapa kuna kuwarudi hawa jabaria, liannahu athbata lilibadi mashia, sababu Allah amewathibitishia watu kutaka, liman shaa minkum, kwa anayetaka katika nyinyi. Idhan Allah hapa anawathibitishia watu kutaka. Wa hum yaquluna la mashi'ata lahum, hawa aljabaria wanasema watu hawana kutaka, watu hawataki mambo, wanalazimishwa. Kwa hii ni raddi kwa hawa aljabaria. Wa qawluhu wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin fihi raddu ala alqadariya, hii kinakuwarudi hawa qadariya nufah alqailina bi anna mashi'ata alabdi mustaqilla, hawa wanaodai kwamba kutaka kwa mtu ni peke yake peke yake, biijadi alfi'li min ghairi tawaqqufin ala mashi'ati llah, kwamba mtu mwenyewe anaumba vitendo vyake bila kusangazwa na kutaka kwa Allah. Wa hadha batil, hili jambo ni batil. Lianna Allah allaqa mashi'ata al-ibadi ala mashi'atihi subhanahu wa rabataha biha. Kwa dalili ziko wazi zote zinawarudi hawa alqadariya nufah waljabariya. Qawluhu wa hadhihi darajatu min alqadar, daraja hii ya qadar ipi? Wa hiya umumu mashiatihi wa iradatihi likulli shay, kuenea kutaka kwake kwa kila jambo. Wa umumu khalqihi likulli shay, na kuenea kuumba kwake kila kitu. Wa anna al-ibada fa'iluna haqiqa, na kwamba watu wanafanya vitendo vyao kwa uhakika. Wallahu khaliquhum wa khaliqu af'alihim, na Allah ni mwenye kuumba watu wao na ni mwenye kuumba vitendo vyao. Daraja hii yukadhibu biha ammatul qadariyati nufah, daraja hii ya qadar wanaikadhibisha qadariya wote wanaopinga hii qadar. Haithu yazumun, wakati wanadai anna al-abda yakhluqu fi'la nafsihi, kwamba mtu anaumba vitendo vyake mwenyewe biduni mashiati llahi wa iradatihi, bila kutaka kwa Allah. Wanadai hivyo kwamba mtu mwenyewe anaumba vitendo vyake bila kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa daraja hii alqadariya nufah wanaipinga. Alqadariya alladhina sammahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam majusa hadhihi al-umma, qadariya ambao mtume amewaita ni majusa hadhihi al-umma, si majusi, majusa hadhihi al-umma. Sammahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam majusa hadhihi al-umma limushabahatihim al-majusa, sababu hao wamefanana na al-majus alladhina yuthbituna khaliqaini, majusi ambao wanathibitisha waumbaji wawili, Huma an-nuru wadh-dhulma, wala si Allah pia. Hawa wanathibitisha kwamba kuna waumbaji wawili, nuru mwangaza, wa dhulma na giza. Majusi hawa, majusi hawa wanathibitisha kwamba kuna waumbaji wawili, huma nuru wa dhulma, ni mwangaza na giza. Fayaquluna innal khaira min fi'li an-nur washarra min fi'li dhulma. Wanasema kwamba kheri ni katika kuumba kwa hii nuru, mwangaza. Mwangaza ndio unaomba mambo ya kheri. Washarra min fi'li dhulma, na shari ni katika kuumba na vitendo vya dhulma, ili giza. Fasaru thanawiya, wakawa ni thanawiya, wana waungu wawili. Yani Allah pia wamemtoa kabisa, ni kwamba waumbaji ni nur na dhulma. Hawa ndio majusi. Wakadhalika haulai alqadariya, vile vile hawa qadaria, ja'alu khaliqan ma'a Allah, wamefanya muumbaji mwingine pamoja na Allah. Haithu za'amu anna alibada yakhluquna af'alahum biduni iradati llahi wa mashiatihi, wakati wanadai hawa kwamba watu wanaumba vitendo vyao bila kutaka kwa Allah, watu wanaumba vitendo vyao bila kutaka kwa Allah, bali yastaqilluna bikhalqiha, bali wanapwekeka hawa watu kwa kuumba vitendo vyao. Kwa hawa pia wanafanya nini? Waumbaji wawili, Allah na wao wenyewe pia wanaumba watu. Kwa ndio maana Mtume akawaita majusa hadhihi al-umma, kama wanavyojaa wa majusi kuna khaliqaini, na hawa nao al-qadariyya an-nufah pia wanadai kwamba kuna khaliqaini. Qala walam yathbut anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sammahum majusa hadhihi al-umma litaakhuri dhuhurihim an waqti an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Asema haijathubutu kwamba Mtume sallam amewaita hawa ni majusi wa ummati huu kwa sababu ya kuchelewa kudhihiri kwao na wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si kwa sababu hiyo, si kwa sababu wamechelewa kuja na ule wakati wa Mtume. Sababu ni hii, amewaita majusa hadhi umma kwa sababu nao hawa wanawafanya watu wenyewe pia ni waumbaji wa vitendo vyao. Fa aktharu ma yaji'u min dhanbihim inma huwa mawqufun ala sahaba, zaidi ya kashfa inavyokuja kuwakashifu hawa ni kwamba hilo ni mawquf ala sahaba. Fa aktharu ma yaji'u min dhanbihim min dhammihim inma huwa mawqufun ala sahaba, zaidi yanayokuja katika kashfa kuwakashifu hawa majusi hadhi al-umma inma huwa mawqufun ala sahaba, imesangazwa kwa masahaba, si Mtume. Kwa hiyo Mtume hakuwaita hawa kwa sababu wamechelewa kuja na wakati wake, amewaita kwa sababu wanadai kwamba kuna waungu wawili kama hawa majusi wanavyodai kwamba kuna waungu wawili, an-nur wa dhulma. Majusi hawa jua linapotokeza ndio wanapofanya ibada, na jua linapozama ukiingia usiku ndio wanapoabudu lile jua. Ndio hiyo nur wa dhulma. Kila linapotoka hiyo ni nur, wanaliabudu lile jua, na kila linapozama ukiingia usiku wanaabudu pale wakati ule. Hawa ndio majusi. Wa qawluhu wa yaghlu fiha ay hadhihi darajat min alqadar, wanapetuka mpaka katika daraja hii ya qadar. Walghuluu huwa ziyadatu fi shay anil haddi almatlub. Ghuluu ni kuzidisha katika jambo na ule mpaka wake unaotakiwa. Jambo likiwekewa mpaka, ukizidisha hapo, hiyo ndio inaitwa ghuluu. Walghuluu huwa ziyadatu fi shay'i anil haddi almatlub. Sheikh anafasiri hiyo ghuluu ni nini? Ni kuzidisha katika jambo na ule mpaka wake unaotakiwa. Sasa wamefanya ghuluu kina nani? Qaumun min ahli alithbat, watu katika watu wanaothibitisha qadar. Fa'ilu yaghlu, hii qaumun ni fa'il ya ile yaghlu, wa yaghlu fiha man yaghlu qaumun, idhan qaumun marfu'un bil fa'iliyya, ni fa'il wa fi'l yaghlu, hii iliyopita, wa yaghlu fiha qaumun.
Walmuradu bihim aljabariya, muradi ya hawa wanaofanya ghuluu ni aljabariya alladhina qalu inna alabda mujbarun ala fi'lihi, Jabaria waliosema kwamba mtu analazimishwa kwa vitendo vyake, hatta salabu alabda qudratahu wa ikhtiyarahu, mpaka wakamchukulia mtu uwezo wake na khiari yake, kwamba mtu hana uwezo wa kufanya jambo wala hana khiari, analazimishwa, yote anayoyafanya analazimishwa. Hawa ni aljabariya. Falawwalun ghalau fi ithbati af'ali alibad, wale wa mwanzo wamepetuka mpaka katika kuthibitisha vitendo vya watu, hatta akhrajuha an mashiati llah, mpaka wakavitoa vitendo hivyo na kutaka kwa Allah, kwamba watu wanafanya vitendo vyao bila kutaka kwa Allah. Wale wa mwanzo ambao ni kina nani? Alqadariya nufa, hao wamepetuka mpaka katika kuthibitisha vitendo vya watu, hatta akhrajuha an mashiati llah, mpaka wakavitoa na kutaka kwa Allah. Wa haulai ghalau fi nafi af'ali alibad, na hawa nao Jabaria walipetuka mpaka wakapitiliza katika kukanusha vitendo vya watu, hatta salabuhumul qudrata wal ikhtiyar, mpaka wakawachukulia watu uwezo wao na khiari yao. Kwa wote hawa ni ghalin, wote wamepituka mpaka. Alqadariya nufah waljabariya wote wamepituka mpaka. Wa qawluhu wa yukhrijuna an af'ali llahi wa ahkamihi hikamaha wa masalihaha. Hikama ni hikam, si hukmu. Huku katika matni ameandika hukmu. Wa yukhrijuna an af'ali llahi wa ahkamihi hukmaha wa masalihaha, na hapa ametia shakli ya hikamaha wa masalihaha. Adh-dhahir ni hikma, ni hikam, si hukma. Adh-dhahir ni hikamaha, si hukmaha, kama ilivyo katika matni huko. Huko matni kaandika wa yukhrijuna an af'ali llahi wa ahkamihi hukmaha wa masalihaha. Umeelewa? Kwa dhahir ni hikamaha. Hii ya pili ndio inaonekana kama ni sahihi. Qala jamu hikma, unaona hii hikamaha ni jami ya hikma, si hukmaha, ni jamu ya hikma wa maslaha. Masalih ni jamu ya maslaha, hikam ni jamu ya hikma. Idhan jamu hikma wa maslaha. Ay anna aljabariyata fi madhhabihim hadha hinama nafau af'al alibadi wasalabuhum alqudrata walikhtiyara nafau hikmata Allahi fi amrihi wa nahyihi wa thawabihi wa iqabihi. Hawa Jabaria katika madhehebu yao haya, wakati walipokanusha vitendo vya watu wakawanyakulia watu uwezo na khiari, ni kwamba moja kwa moja wanapinga hikma ya Allah, hikma za Allah katika amri zake na makatazo yake na thawabu zake na adhabu zake. Wanapinga hikma hizi za Allah katika kuweka maamrisho yake na kuweka makatazo yake na kuweka thawabu kwa mwenye kumtii na adhabu kwa mwenye kumwasi. Faqalu innahu yuthibu au yuaqibu alibada ala ma laysa min fi'lihim. Wanasema hawa Qadaria Jabaria wanasema Allah anawapa thawabu au kuwapa madhambi watu kwa vitu ambavyo si vitendo vyao. Unaelewa? Anawapa thawabu kwa taa ambapo si wao waliofanya taa, wamelazimishwa. Ndio maana yake. Yuthibu au yuaqibu alibada ala ma laysa min fi'lihim, anawapa thawabu au kuwapa madhambi watu kwa vitu ambavyo si vitendo vyao. Wayamuruhum bima la yaqdiruna alayhi, anawaamrisha watu kwa vitu ambavyo hawaviwezi. Hii ndiyo muktadha wa itikadi yao hii potofu hawa Jabaria, kwa sababu watu wanapofanya taa ni kwamba wamelazimishwa.
Kwa hiyo mbona awapa thawabu na amewalazimisha vitendo ambavyo si vyao? Wakifanya maasi anawapa madhambi. Kwa nini awapa madhambi wakati si wao wamelazimishwa kufanya maasi? Ndio muktadha wa itikadi yao hiyo. Fattahamu Allah bidhulmi wal abath, wakamtuhumu Allah dhulma, kwamba anafanya dhulma na kufanya mchezo katika hukumu zake na hikma zake. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira, Allah ametukuka na hao wanaosema kutukuka kukubwa. Umeelewa haya? Mafumu hadha? Idhan hii ndiyo muktadha wa itikadi yao hiyo potofu ya hawa Jabaria, kwamba kila amali anayofanya mtu amelazimishwa ni kwamba wanamtuhumu Allah bidhulmi. Kwa nini anawaadhibu watu na kuwapa madhambi kwa mambo ya vitendo ambavyo si vyao, si khiari yao, wamelazimishwa? Kwa wanamtuhumu Allah dhulma, wanamtuhumu Allah abath, kufanya mchezo katika hikma zake na amri zake na makatazo yake. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.